بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين وآله وصحبه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anasema الشيخ حفظه الله تعالى قوله، قول yake yani Sheikh Muhammad rahimahullah ta'ala, الشرط السادس، شرط la sita katika shurutu salah. Anasema satru al-aura, sharti la sita ni kustiri utupu. Katika masharti ya sala ni kustiri utupu, satru al-aura. Ajma'a ahlu al-ilmi, wamekubaliana kwa ijma'i, kwa makubaliano ya ijma' wanawazuoni wa Kiislamu, ala fasadi salati man salla uryanan, juu ya kufisidika swala ya aliyeswali akiwa uchi, wa huwa yaqdiru, ilhali anao uwezo wa kuvaa mavazi. Kwa maana ikitokea amedharurika, hana mavazi, basi atasali kwa hali aliyokuwa nayo. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri ya uwezo wenu. Wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa uchi wa mwanamme, mina surrati, ni kuanzia kitovuni, ila rukbati, mpaka magotini. Huu ni uchi wanaoita al-auratu al-mughalladha, al-auratu al-mughalladha, uchi mbaya. Huko uchi mwingine sio mughalladha, huu ni mughalladha, uchi mzito mgumu. Naam, anasema wal amatu kadhalika, na kijakazi uchi wake mughalladha ni vivyo hivyo, kitovuni mpaka magotini, kijakazi suria. Walhurratu, ama mwanamke muungwana ambaye si mtwana, si kijakazi, hurra muungwana wa kike, Muislamu muungwana. Walhurratu, na muungwana, mwanamke muungwana, kulluha aura, mwili mzima ni uchi, illa wajhaha, isipokuwa uso wake. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliyetukuka, dalili ya kushurutisha kustiri utupu wakati wa kusali. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah katika suratul A'raf aya 31, ya bani Adama, enyi wana wa Adamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu, vaeni mavazi yenu, inda kulli masjidin, wakati wa kila sala. Ay inda kulli sala, inda kulli masjidin, maana yake inda kulli sala, kila wakati wa kusali vaeni mavazi yenu. Anasema Al-Allama Al-Muhaddith Abdul Muhsin Al-Abbad حفظه الله تعالى وبارك الله فيه وفي علمه ومتعه بالصحة والعافية. Anasema المطلوب في حال السعة، An yakuna almuslimu fi salatihi wa ghayriha ala hay'atin hasanatin fi libasi wa ghayrihi. Almatlubu, jambo ambalo hutakikana, fi hali saa, wa hali wa ukunjufu wa mali, an yakuna almuslimu, atakikana awe muislamu, fi salatihi wa ghairiha, katika sala yake au katika sala zake, wa ghairiha, na maeneo mengineyo, ala hayatin hasana, atakikana awe katika muonekano uliokuwa mzuri, fi libasi, katika sekta ya mavazi, atakikana avae mavazi mazuri. Qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum, tumewateremshieni mavazi yuwari sawatikum, yanasitiri utupu wenu, warisha, na pia tumekuteremshieni mavazi ya kujipamba. Risha manake libasa zina, vazi la mapambo. Kwa hiyo kuna vazi ambalo ni la dharura, ustiri utupu wako, yuwari sawatikum, ustiri mavazi hayo, sawatikum, tupu zenu, warisha, na mavazi mengine sio ya dharura, bali mtu anajikalifu kuvaa vizuri. Tumeelewana hapo? Kwa kuna mavazi kwamba bora amevaa amestiri utupu wake, na kuna mavazi mengine ni viwalo vya thamani. Ndio maana ukaambiwa siku ya Ijumaa unatakiwa uvae nguo nzuri, yani sio bora nguo. Siku ya Al-Eid uvae nguo nzuri ambayo sio ile kuukuu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo, bali alikuwa ana joho lake maalum la kuwapokelea wageni. Kwa hiyo atakikana Muislamu awe katika hayatin hasana, muonekano uliokuwa mzuri. Na katika hili masalafi wanaongoza, walilahi alhamdu. Utakuta kijana wa kisalafi ana njaa, ana dhiki, lakini kwenye mavazi anajitahidi, kanzu chake kiko kifua vizuri, amekipiga pasi, amekinyoosha, amevaa viatu vyake vizuri, ana njaa, lakini katika upande wa mavazi anajitahidi. Mpaka wakasema baadhi ya ikhwa, hakuna salafi mchafu, salafi mchafu hakuna, au yupo? Hakuna salafi mchafu. Watu wa maulidi huko, maji nguo yamejaa ubwabwa maulidini. Anasema liqaulihi ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, wa liqaulihi sallallahu alayhi wasallama khudhu zinatakum inda kulli masjid, maana yake usturu auratikum, zistirini tupu zenu, inda salati kulliha, wakati wa kusali sala zote, fardhiha wa nafliha, za faradhi zake na za sunna zake. Haya ameyasema alimamu Saadi kwenye tafsiri yake, na akasema alimamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akitafsiri aya hii ya 31 ya Al-A'raf, alimamu al-Qurtubi anasema khitabun li jami'i al-alam ya bani Adam, anasema hii ni khitabu kwa ulimwengu mzima, wameitwa wote. Wa in kana al-maqsud biha man kana yatufu min al-arabi bil-baiti uryana, hata kama makusudio ya maneno haya yalielekezwa kwa wale watu ambao walikuwa wakitufu kwenye Al-Kaaba katika jamii ya Waarabu, wakitufu kwenye Al-Kaaba uryana, wakiwa uchi. Hata kama khitabu imewalenga wale, fa innahu amun fi kulli masjid, hata kama makusudio yamewalenga wale, lakini khitabu hii amun, imeenea fi kulli masjidin lis-salah, kila msikiti ambao watu wanauendea kwa ajili ya sala, kwamba watu watakiwa wavae mavazi yao. Lianna al-ibrata bi'umumi al-lafdhi la bikhususi sabab, Kwa sababu mazingatio ni kwa kuenea kwa lafudhi, si kwa umaalumu wa sababu. Haya ameyasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah ni mzuri anapenda uzuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, kwa maana anapenda uzuri, aljamalu dhahir, uzuri wa muonekano anapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aljamalu albatin, uzuri wa ndani, moyo mzuri, muonekano mzuri, moyo mzuri. Ndipo pale yule sahaba alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana, ahadha min al-kibri? Akamwambiaje? Ewe Mtume wa Allah, kuna mtu anapenda kuvaa mavazi yake mazuri, akivaa viatu vyake vizuri. Je, hii ni katika kibri? Mtume akamwambiaje? Hapana. Al-kibru bataru al-haq wa ghamtu an-nas. Inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal. Al-kibru bataru al-haq wa ghamtu an-nas. Allah ni mzuri, anapenda vilivyokuwa vizuri. Kwa muonekano wako mzuri unapendeza. Ni dawa, ni dawa ya kimatendo. Unatangaza dawa, yani wanajulikana kwamba hawa watu ni watu maridadi, watu hawa wamejitahidi katika usafi na vitu kama hivyo. Ndevu zako na tana, sio kama ndevu zimekaa kama vile mashaputo, zimesokotana, zimeingiliana, hazijatanwa, zina mwezi, zina wiki, nini asema iko mashughuli, nywele ziko chaku chaku. Wa fi hali dhiq, Mtume anasema sallam, man kana lahu sha'run falyukrimhu, atakayekuwa na nywele basi azikirimu, atakayekuwa na nywele azikirimu, aziheshimu, azijali, azitunze na vitu kama hivyo. Uwezi matunzo, punguza nywele zako. Wa fi hali dhiq, na katika hali ya dhiki, yajibu satru al-aurati mutlaqan, ni wajibu kustiri utupu mutlaqan, moja kwa moja, fi salati wa ghairiha, ndani ya sala na nje ya sala, bima la yasifu albashara, mvazi ambalo halisifu ugozi. Halisifu ugozi maana yake nini? Vazi ambalo halionyi, halioneshi, mtu akawa anaonekana rangi ya ngozi yake. La yasifu albashara, haisifu ugozi. Illa min azawjati, isipokuwa kwa mke, wa milki yamin, na wale aliowamiliki kwa mkono wake wa kuumeni, watumwa, masuria, vijakazi. Kwa hao unaweza mtu kupunguza nguo zako. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muawiya ibn Haida, ihfadh auratak, uhifadhi utupu wako, ustiri, illa min zawjatik, illa kwa mkeo, au mimma malakat yaminuk, au miongoni mwa wale ambao umewamiliki kwa mkono wako wa kuumeni, masuria hao. Inafaa kwa wao ukapunguza nguo zako au wakakuona utupu wako, kwa kuwa ni katika wale ambao umemilikishwa kwa mkono wako wa kuumeni, na unaruhusika kuwafanyia mithili ya yale ambao unawafanyia wake zako, vijakazi hao. Wa haddu aurati rajuli, na mpaka wa utupu wa mwanamke, na mpaka wa utupu wa mwanamme. Wa haddu aurati rajuli ma fawqa ar-rukba, ni juu ya magoti. Naam, wa duna surra, na chini ya kitovu.
Huu ni utupu wake unaitwa mughalladha, utupu mkubwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Amr bin Abdullah bin Amr bin al-As, عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، ndio hiyo ukisikia عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عبد الله بن عمرو بن العاص. Liqaulihi, kwa ushahidi wa maneno yake sallallahu alayhi wasallama. Khairi iliyoje kusoma ilmu, kusoma dini. Kila ukisoma hadithi unamswalia Mtume mara moja, ukimswalia mara moja unaswaliwa mara 10. Wa hani'an lakum tulab alilm. Na watu hawajamswalia Mtume wana miezi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa idha zawaja ahadukum khadimahu abdahu au ajirahu fala yanzur ila ma duna as-surrati wa fawqa ar-rukbah. Amepokea al-Imam Abu Daud. Wa idha zawaja ahadukum khadimahu abdahu au ajirahu, na pindi mmoja wenu atakapomwozesha khadimahu, kijakazi wake wa kike. Usishangae khadim tukasema ni kijakazi wa kike, mbona imekuja khadim, kwa nini sija khadima? Khadim lafdha hii tutlaqu ala dhakari wal untha, tutlaqu hadhihi lafdha ala dhakari wal untha. Neno hilo anaitwa wa kiume ambaye ni mtumwa, na anaitwa wa kike ambaye ni kijakazi. Khadim, khadim. Tumeelewana vizuri hapo? Wa idha zawaja ahadukum khadimahu, na pindi mmoja wenu atakapomwozesha kijakazi wake wa kike, abdahu, kumwozesha mtumwa wake wa kiume, au ajirahu, au mtumishi wake, fala yanzur ila ma duna surra, sayyidi huyo anayemiliki kijakazi huyo, fala yanzur ila ma duna surra, asimtazame tena huyo kijakazi wa kike. Sehemu gani? Ma duna surra, chini ya kitovu, wa fawqa rukba, na juu ya magoti. Hana ruksa tena kumtazama kijakazi huyo ambaye tayari ameshamuozesha, kumwangalia magoti yake, mapaja, mapaja na juu ya mapaja mpaka kitovuni. Dhahiri eh? Wal maana, na maana ya hii hadith, anna sayyida, kwamba sayyidi, bwana huyo anamiliki kijakazi au anayemiliki watumwa anaitwa sayyid, na wale wanamuita sayyidi au wanamuita maulai, ya sayyidi wa maulai, nasema hivyo. Ipokuwa maulai inaingia kwa maana ya bwana sayyid, maulai pia inaingia katika kumuita mtumwa maula, hadha maulai. Tunasoma katika hadith an Thawbana maula Rasulillah, imepokelewa kutoka kwa Thauban maula, mtumwa aliyeachwa huru na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, Thauban maula Rasulillah. Wal maana anna sayyida idha zawaja khadimahu, na maana ni kwamba sayyidi anapomwozesha kijakazi wake, wa huwa amata, ambaye ndiyo huyo kijakazi wake, ama amekuwekea hivyo ili usije ukajichanganya hapo, na usipolielewa hili utapata tabu kwenye kutafsiri. Wa idha zawaja khadimahu, atakapomwozesha kijana wake wa kiume, mtumishi wake, wa huwa amata, ambaye huyo kijana wa kiume ni kijakazi wake wa kike, wajichanganya mwenyewe hapo. Lakini ukielewa kwamba khadim ni lafdha tutlaq ala dhakar wal untha, upati tabu. Dhahiri anasema falaisa lidhalika alkhadim, hana ruhusa kijakazi huyo, wa huwa alama, ambaye khadim ni huyo kijakazi, hana ruhusa An yanzura ila aurati sayyidi, na yeye pia kuutazama utupu wa sayyidi wake. Inaweza hadithi hii ikawa haina uwazi huo, lakini imekuja hadithi nyingine ikifasiri maneno haya. Imekuja kwa riwaya isemayo fala tanzuri al-amatu, kijakazi asitazame ila shay'in min aurati, chochote katika utupu wa sayyidi wake. Imekuja kwa uwazi huo, fala tanzuri al-amatu, ikaondoa ishkali dhahiri. Li'annahu, kwa sababu yeye huyo sayyidi, bitaswijiha, kwa kule kumwozesha huyo kijakazi wake, intaqalat manfaatu listimta'i ila zawj, tayari yameshahama manfaa ya kustarehe, manfaa hayo yameshahama, yameelekea kwa mume. Kwa hiyo hatofaa kumtazama maungo yake, na ikiharamishwa kumtazama ina maana imeharamishwa kumwingilia. Idha hurima an-nadhar hurima al-wat'u, kutazama ikiwa kumeharamishwa, kumeharamishwa kadhalik kumwingilia. Isipokuwa kwa mashia wanaazimana, kama tulivyoona mashia wanaazimana hawa. Kama mtu ukawa umebanwa, unakwenda kwa rafiki yako, bwana nigeie kijakazi wako na shida naye siku mbili tatu nitamrejesha. Kwa mashia ni halali, halali hilo kwa mashia. Anasema jambo likiwa hivyo, fakharaja bidhalika, basi litatoka kwa hilo, an hukmi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, itakuwa imemtoa huyo katika hukumu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ihfadh auratak, uhifadhi utupu wako, yani usiwe wazi ukawa uchi, illa min zawjatika, isipokuwa kwa mkeo, au mimma malakat yaminuka, au kwa wale uliowamiliki kwa mkono wako wa kuumeni. Hapo tayari umetolewa huyo, ameshatolewa. Kama kamwozesha ametolewa, asije akaitumia hii hadithi kuendelea kukaa uchi kwa kijakazi wake. Hadithi ya Muawiya ibn Haida al-Qushairi ameitaja al-Imam Ibn Majah na wamesahihisha ahlul ilm. Illa min zawjatika, isipokuwa kwa mkeo. Mwanamke, mke wako halali kwake yeye kukutazama popote katika mwili wako, ni halali kwake yeye kukutazama popote katika mwili wako. Mwanamke mke wako halali kukutazama kokote katika mwili wako. Wayadullu lidhalika aidan qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na linajulisha juu ya hilo kadhalika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi nambari 2798, ghatti fakhidhaka, funika paja lako, fa innaha min al-awra, kwa sababu paja ni katika uchi. Hili alimwambia sahaba, alimuona mapaja yake yako wazi, akamwambia ghatti fakhidhaka, ficha, funika paja lako, fa innaha min al-awra, kwani hakika paja ni katika uchi, kwa sababu paja limekurubiana na uchi. Sio uchi mughalladha, wanasema sio uchi mughalladha, lakini mapaja yameitwa uchi kwa kuwa yamekurubiana na utupu, hivyo ukawa ni uchi nao. An Jarhad, hadithi hii kutoka kwa Jarhad al-Aslami. Waqala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasan, hii ni hadithun hasan. Waqala al-Bukhari fi sahihihi, na akasema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, babu ma yudhkaru fil fakhidhi, mlango wa yale yaliyotajwa kuhusu paja. Wayurwa an Ibn Abbas, Na yale yaliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas wa Jarhad wa Muhammad ibn Jahshi عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfakhidhu aura, paja ni utupu. Na katika iliyopelekea ahlul ilmi kuharamisha mipira hii ni kwamba wacheza mipira wala dhihirisha tupu zao. Waqala Anas, na amesema Anas, hasara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an fakhidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alifunua paja lake. Ndio maana akasema babu ma yudhkaru fil fakhidh, mlango wa yale yanayotajwa kuhusu mapaja. Huku kuna hadithi inasema paja ni utupu, huku kuna hadithi Mtume kaonekana akafanya hivyo, paja lake kalifunua. Kisa maarufa, kaingia Abu Bakar iko vile vile, kaingia Umar iko vile vile, kaingia Uthman, Mtume akakaa sawa, akajifunika mapaja yake, akasema nisimuone haya mtu anayeonwa haya na malaika. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kama vile kuna ishkali hivi kwa jicho la lisilokuwa na weledi wa kiilmu, lakini hakuna ishkali. Alfakhidhu aura ni maneno ya Mtume Muhammad sallam, yeye kasema. Mtume sallam kafunua paja lake, sahaba anaelezea. Kwa hiyo kuna kauli ya Mtume na kuna tendo la Mtume, vikigongana viwili hivi, baadhi ya ahlul ilmi wanatanguliza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri hapo? Na wanachukulia udhuru kwamba hili tukio lilifanyika kabla tahrim, huenda lile la Mtume lilifanyika kabla ya uharamu wa hilo jambo, au kama lilifanyika baada ya uharamu wa hilo jambo na yeye kafanya, basi kufanya hivyo ni katika umaalumu wa mambo yake. Hayo yanamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile kuoa zaidi ya wake wanne. Wamesema hivyo ahlul ilm, ni katika hususia zake. Sisi tunakwenda kwa mapaja ni utupu basi, kaonekana kafanyaje, hizo ni katika hususia zake, au ni katika mambo ambayo kwamba yalifanyika kabla tahrim dhahir. Anasema wa hadithu Anas asnad, na hadithi ya Anas isnadi yake ni nzuri zaidi. Wa hadithu Jarhad ahwat, na hadithi ya Jarhad al-Aslami ahwat, inatoa tahadhari zaidi kwamba funika paja lako. Ndio hadithi ya Jarhad hiyo. Hata yukhraja min ikhtilafi, mpaka watu watoke kwenye ikhtilafu zao wanawazuoni. Kwa katika hali ya kuchukua tahadhari, wewe funika paja lako, usiliache wazi paja lako watu wakaliona, ila kwa mkeo na kija kazi wako. Sahih al-Bukhari maa Fath al-Bari, rejea hiyo mjalidi wa kwanza ukurasa wa 478. Tumeelewana masala hayo. Anasema wal ijma'u alladhi dhakarahu ash-shaykh, na ijma' aliyoitaja Sheikh kwenye sharti hili la sala la sita, satru la aura, akasema ajma'a ahlu al-ilmi ala fasadi salati man salla uryanan wa huwa yaqdir. Wal ijma'u alladhi dhakarahu ash-shaykh, na ijma' aliyoitaja Sheikh, hakahu Ibn Qudamah fi al-Mughni, ameisimulia Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni mjalidi wa pili ukurasa wa 284. An Ibn Abd al-Barri, kutoka kwa Ibn Abd al-Barri Abu Umar An-Namiri Al-Andalusi, Spain. Waqad ja'at as-sunnatu, na imekuja sunna hadith, bi anna al-musalliya ma'a satri auratihi, kwamba mwenye kusali sambamba na kustiri utupu wake, yasturu atiqahu fi salah, pia astiri bega lake moja katika sala. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yusalli ahadukum, asisali mmoja wenu, fi thawbi alwahid, akiwa amevaa nguo moja, Shuka moja, laisa ala atiqaihi minhu shay, ikiwa katika mabega yake hakuna chochote, ikiwa katika mabega yake hakuna chochote, labda shuka lake kalifunga mpaka kifuani, mabega mawili yako wazi, asisali mmoja wenu katika mazingira hayo. Alafu wakatofautiana wanawazuoni katika kuizungumzia hii hadithi. Al-Imam al-Bassam katika kitabu Tawdih al-Ahkam anasema ajma'a al-ulama ala mashru'iyyati satri ar-rajuli 'atiqahu fi as-salah, wamekubaliana wanawazuoni juu ya sharia ya kustiri mtu bega lake, maana kulifunika fi salati, ndani ya sala. Wakhtalafu fi alwujubi, na wakatofautiana katika uwajibu wa kufanya hivyo, wajibu au si wajibu. Ama alikuwa ni sharia, naam ni sharia. Je, ni wajibu au sio wajibu? Ikhtilaf, wametofautiana. Fadhahaba al-Imam Ahmad fi al-mashhur min madhhabihi, akaenda kimadhehebu al-Imam Ahmad katika kile ambacho kimeshuhurika kwenye madhehebu yake, madhehebu ya Hanabila, ila wujubi satri ahadi al-atiqaini, kunako uwajibu wa kufunika moja ya mabega mawili, moja la mabega mawili, kwamba moja ni wajibu, jingine waweza ukaliacha. Kwa maana wakisali akiwa na nguo yake moja, basi avae hata rubega kama wanavyofanya mahujaji au mu'tamirun, wanaziba bega moja, bega moja linakuwa liko wazi. Kwa hiyo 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 shuka utaangalia jinsi gani ya kuifunga funga mpaka itengeneze muundo huo. Ndio pale wengine wakakataa mtu kuswali na kijikaoshi chake, anaingia na kijikaoshi msikitini, inaitwa kaoshi eh? Sababu kaoshi sema kuoshia magari, sio? Sababu wengine zakachanganyikiwa, vipi ingia na kaoshi msikitini, kisinglendi kile maarufu huko ndio wanaita kaoshi, kavaa kaoshi. Fadhahaba al-Imam Ahmad, akaenda kimadhhab al-Imam Ahmad fi al-mashhur min madhhabihi, katika lile ambalo limeshuhurika kwenye madhehebu yake, ila wujubi satri ahadi al-atiqaini, kwenda kwenye wajibu wa kustiri moja ya mabega mawili. Fi salati al-mafruḍa, katika sala za faradhi, idha kana qadiran ala dhalik, akiwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Wadhahaba aktharu ulama, na wakaenda wengi wa wanawazuoni, wa minhum al-a'immatu thalatha, na miongoni mwao ni maimamu watatu, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, rahmatullahi ala al-jami', ila adami alwujubi, wao wamekwenda kimadhhabu kwamba sio wajib, sio wajib. Wa annahu la yajibu illa satru al-awra, na kwamba kwa wao si wajibu zaidi ya kustiri ule utupu ambao ni al-aura al-mughalladha, utupu mkubwa, kitovu mpaka magotini. Kina nani hao? Maimamu watatu. Ukimtoa imam nani katika wale wanne? Ukimtoa nani? Ahmad rahmatullahi alayhi. Wakasema hawa wal atiqani laysa min al-aura ashbaha baqiyat al-badan, na mabega mawili si katika utupu, si uchi, hivyo yamefanana na sehemu nyingine zilizobaki katika mwili. Hoja ya Imam Ahmad ni ipi? Amejenga hoja al-Imam Ahmad kwa hadithi ya Abu Huraira iliyopo kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim ambayo tumeisoma hapo. La yusalli ahadukum fi thawbi al-wahid laysa ala atiqihi minhu shay, asisali mmoja wenu katika nguo moja ile hali kwenye bega lake hakujifunika chochote. Ama al-jumhur, ama jumhuri ya wanawazuoni, fayahmiluna an-nahya fi al-hadithi ala at-tanzihi, wao wanalichukulia hili katazo hili, la yusalli ahadukum, asiswali, hili ni katazo. Wanalichukulia katazo hili katika hadithi kwamba katazo hili sio kwamba katazo lafidisha uharamu, lafidisha at-tanzih, tanzih, kwa maana akaacha lililokuwa bora zaidi huyo.
Kisha wakatoa hoja zao nyingine. Tumeelewana? Ikhtilafu za wanazuoni zitatusaidia kwenye masaili kama haya. Tambihi, kabla ya tanbihi, kwa maelezo haya tuliyozungumza, tunatoa ufupisho wa maelezo vipi? Anta toa ufupisho wa maelezo kwenye haya niliyozungumza hapo. Zungumzia kuswali mabega yako wazi. Hebu lizungumzie kwa mukhtasar. Kuswali hali ya kuwa mtu amefunika mabega yake mawili, ahsan, ni vizuri zaidi kuliko aliyeswali mabega yako wazi. Aha. Bado utakuwa wataji wanazuoni kidogo hapo kwenye hayo maelezo yako. Sema sema afu unachomeka baadaye na wanazuoni. Jumhuri ya ahlul ilm, Ash-Shafi'i, Abu Hanifa, Malik, wakasemaje? Wamesema ahsan wao au nawazulia? Wamesema sio wajibu. Kwa nini sio wajibu? Mabega sio utupu. Wamesema mabega sio utupu, kwa hiyo sio wajibu. Aha. Akaenda Ahmad rahimahullah kwamba wajib, hoja yake haya. Kuna akhi anauliza hapa kwamba hao vijakazi, hebu tufafanulieni vizuri, ni hao wafanyakazi wa Imamu Ali au hao ni wafanyakazi, sio vijakazi. Vijakazi wanapatikana kwenye vita huko, hawa sio vijakazi. Hawa ni wahudumu wa ndani ambao ni watu huru, ni waungwana, ni watu huru, ni watu huru, sio watwana hawa kwamba wanamilikiwa, wanafanya wanavyotaka. Hawa ni wafanyakazi. Sisi tunazungumzia vijakazi, tofauti baina ya vijakazi na wafanyakazi. Naam. Almashhuru min madhhabi Imam Ahmad, kilichoshuhurika zaidi kwenye madhhabu ya Ahmad. Hii tambihi anaitoa Sheikh Bassam kwenye Tawdihul Ahkam. Talibu ilmu, narudia tena, talibu ilmu kumiliki kitabu Tawdihul Ahkam. Tawdihul Ahkam ni muhimu zaidi, muhimu zaidi. Talibu ilmu akawa na hicho kitabu, hasa nyinyi tulaba ambao mnataka kusomesha watu mambo ya fiqh, mambo ya kadha, kitabu Tawdihul Ahkam ahamu. Allahu a'lam, kinafika 50,000 au 60,000, lakini ahamu 90,000 akimepanda basi 90,000. Sasa si kitu 90,000 mbele ya ilmu. Anasema anasemaje yule msemaji, man talaba alilma aflasa, atakitafuta ilmu atafilisika. Anafilisika kweli. Ndio maana tunajizuia kwenda kwenye maktaba sisi zile za kuuza vitabu, kwa sababu ukiingia utanunua kwa pesa yako utamaliza pochi, alafu utakopa. Mwambie niandike kwenye daftari, anakuandika kwenye daftari, uondoka zako. Sababu hiki ukitaka, ukiona hiki ukitaka, hiki kizuri zaidi, hiki do hiki kinanifaa. Tumeelewana vizuri eh? Vitabu vina raha zake. Na anasema Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, talib ilm la budda an yakuna bakhilan ma'a kutubihi, mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu lazima awe mbakhili kwenye vitabu vyake. Sio kwamba unawazima vitabu kwa watu, si lazima vitabu, sababu kuna mtu unamwazima alafu harudishi. Kwa hiyo kwenye mijeledi mitano kuna mjeledi namba 3 haupo, uliyempa ushamsahau na yeye kasahau, kutokea hiyo. Kwa lazima talibu ilmu awe bakhili kwenye vitabu vyake, bakhili kabisa, kama atoe vitabu vyake ovyo ovyo. Tumeelewana? Anasemaje? Naam, Anna salata allati tajibu fiha satru ahad al-atiqain hiya al-fariidha faqat. Anafafanua Sheikh Bassam rahimahullah kwamba mashuhuri ya kwenye madhhabu ya Ahmad, swala ambayo ni wajib kustiri moja ya mabega mawili ni swala ya faradhi peke yake. Ama nafila, ama swala ya sunna, fayujzi satru al-aura, inatosha kustiri tu ule utupu hata kama mabega yatakuwa wazi. Wayusannu satru al-atiqaini, na imesuniwa kustiri mabega mawili yote, imesuniwa ni sunna, au ahadihima, au moja ya mawili hayo imesuniwa ni sunna, imesuniwa. Lakini wajib katika swala ya faradhi kustiri moja ya mabega mawili ni wajib katika swala ya faradhi peke yake. Hili limeshuhurika kwenye madhhabi ya Ahmad bin Hanbal. Tukitaja vitabu, mwanafunzi na vitabu na uchu wa maustadhi wa mashaikh kupenda vitabu, huwa nakumbuka tukio la kipindi tunarudi kutoka Dammaji, maboksi yangu kadhaa ya vitabu, tukaambiwa kuna ndege fulani ukipanda wanatoa ofa kwa wanafunzi, kwa hiyo kama una kilo nyingi unabebwa na vitabu vyako. Basi ndege hiyo inapandiwa Aden, tukatoka Saada kaja zetu Sanaa, tukaelekea Aden. Ndege hiyo inatoka kule inakuja mpaka Kenya, Nairobi. Tumeenda na vitabu vyetu pale, akapima mpimaji akasema kilo zimezidi. Tukamkuta siku hiyo al-akh mmoja Visumali ndio alisimamia hilo jambo, akasema kilo zimezidi, kwa hiyo acha vitabu vingine uviache. Unaweza kumuelewa mtu, ushafunga maboksi yako vizuri, vitabu umevinunua kwa ugumu wa hali, mnaweza kuwa mnatumiwa labda na ndugu zenu fedha za kujikimu. Wewe huendi hospitali, wewe unadili na habat sauda na nini ukiuma mfano, ili pesa uziingize kwenye vitabu. Kipindi wenzako wale wengine watu tofauti, kuna ndugu zetu wengine wametokea Ulaya, wa Tanzania wametokea Ulaya, wengine wa Kenya wametokea Ulaya, si wasomaji mara nyingi walikuwa. Kwa hiyo ni watu wanaingia kafeteria hii kula madegani, sijui kala makuku kala madegani. Sisi tunashindilia rasi zetu tunakula ugali na maharage wa markaz. Sasa hela zetu zile ambazo kwamba tulikuwa na uwezo wa kuingia na sisi tukala tukafanya kadha, tumejihini. Umeingia maktaba, umechukua vitabu, umemaliza pesa. Unasubiri muda fulani ufike tena utumiwe pesa nyingine. Ukitumiwa unaingia maktaba, unanunua vitabu, unaweka. Sababu ni rahisi kununua kule ukilingamanisha na huku kwetu. Kitabu kimoja kule kwa huku kule unanunua mara tatu takriban, upate urahisi wa vitabu ukiwa kule. Na kule kulikuwa na matbaa inachapisha vitabu, Maktabatu Sanaa, Darul Athar. Kwa hiyo yule bwana kile tulipomwambia kwamba hivi vitabu ni vitabu vya dini, anta muslim na ana muslim, sasa mimi Muislamu, basi vitabu vya dini hivi, yani maana tusamehe vitabu kama tumezidi vimezidi, tusamehe vitabu vya dini. Sema la, akatumia lugha anta ma indaka plan, ma indaka plan, yani sina plan, wewe jisafiria safiria tu na mizigo yako. Tukazungumza naye tukamwambia sisi tulaba ilmi, sisi kadha wa kadha. Yule bwana haelewi kabisa, akasema acha vitabu au ongeza pesa. Watu wanapanda ndege, sisi tumekaa tu bado tunabishana naye mpaka tukatoa wallet, akamwambia unaona hii ndio hela ya mwisho, chukua hii alafu mimi nisibaki na kitu. Akachukua ile, akasema hii haitoshi, Hii ndo pochi yangu, hii hela ya mwisho. Sema anta ma indaka plan, acha vitabu. Vitabu bwana tuache. Tukazungumza naye basi, mwisho wa yote kuna akhi mmoja katika sisi alikuwa na $100 kipindi kile, dola 100. Tukamwambia tupe hela sisi tutaipata Nairobi. Tukachukua tukampa yule bwana. Yule bwana akachukua ile hela ndio akaturuhusu. Lakini mpaka ameruhusu hivyo, yani machozi yananitiririka. Yani mimi nimekuja wa kwanza tuingie kwenye ndege, tumeingia wa mwisho, tuongea naye Muislamu mwenzetu hatuelewi vitabu vya dini. Mwisho anamwambia hadhihi alkutub fiha qala Allah qala Rasulullah, anta ma tuhibbu Allah wa rasulahu? Anaambia uhibbu Allah wa rasulahu, lakini ma indaka plan. Sisahau ile tukio wallahi alazim. Basi tukarudi vizuri alhamdulillah. Adhini muadhini anasema hafidhahullah, walmar'atu aura, na mwanamke ni aura. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, almar'atu auratun, mwanamke yote yeye mwili mzima mwanzo mpaka mwisho, aura ni utupu. Kwa hiyo Rasul ameshasema hivi, ina maana kwamba utupu hauendi nje. Kwa hiyo akitoka nje ametoka kwa dharura za kisharia na kwa mavazi yaliyokubalika kisharia. Sawa. Fa idha kharajat, anapotoka mwanamke, istashrafaha ash-shaytanu, shaitani anampamba kwa watu mpaka watu wakawa na ile hali ya kunyanyua shingo zao kutaka kumwangalia. Ndio maana istashrafaha shaitani, anafanya shetani watu wamkodolee macho yule mwanamke anapotoka nyumbani kwake. Istashrafaha shaitani, kwa maana shetani anampamba kiasi kwamba watu wanakuwa na hamu kutaka kumwangalia, yule amwangalia pale, yule amwangalia sehemu ile, yule anamwangalia sehemu ile. Istashrafaha shaitan, hadithi ya Ibn Mas'ud hiyo. Fayajibu ala almar'ati satru badaniha, hivyo ni wajib juu ya mwanamke kustiri mwili wake, hata wajhiha, mpaka uso wake, ani rijali alajanib, kutokamana na wanaume watu kando ambao wanaweza wakamuoa, ndio alajanib hao watu kando.